Tufanye usafi katika soko letu kwa sababu ni soko ambalo tunalitumia sote. Kwa hiyo kama jeshi la polisi tumeona tufanye usafi ili mazingira yawe safi, tujiepushe na maradhi ya milipuko kama vile kipindupindu na mengine. Wito wangu wawe wasafi, wafanye usafi wanapokuwa wamefanya mauzo yao, wanaondoka na ule uchafu, itasaidia soko kuwa safi.
Leo tuko tukiwa tunaongozwa na afande wetu ambaye ni OCD wa wilaya, Afande Omarry Mshangama, ametuelekeza kwamba tuje tuweze kujitolea kwa wananchi katika kufanya usafi, ambao leo ni siku ya maadhimisho ya watumishi, ambako tulianza na baraza, tumeweza kuzungumza mengi, lakini baada hapo tumeona kwamba lazima tushirikiane na jamii angalau kusafisha mazingira yetu. Mazingira rafiki ndiyo tunaoipenda na ndio kila mtu anapenda kuishi. Hivyo tumeona tuje katika soko hili kwetu pendwa tuweze kufanya usafi ili tunapopata chakula tupate katika mazingira yaliyokuwa salama. Kufanya usafi hapa eneo la sokoni ni sehemu ambayo inakuwa vyakula, na katika kuepukana na milipuko ya magonjwa tumeona tuwasisitize wananchi katika na sisi kwa vitendo, na sisi tushirikiane nao, na ni moja kati ya kushirikiana na jamii na kuona kwamba na sisi pia ni sehemu ya jamii na kila kitu tunaweza kufanya, sio kazi ya askari tu, bali pia katika jamii, kazi za jamii. Nchi ni watake kwamba mazingira salama ndio afya salama. Kumbuka vitu vinavyonunuliwa hapa vinaenda kutumika katika afya za wanadamu. Hivyo sehemu za kufanyia biashara hizi vyakula iwe sehemu safi, na kwa hiyo tujenge tabia kufanya usafi mara kwa mara kulinda afya zetu.
Tumekuja leo hapa kwenye zoezi la usafi sababu usalama barabarani si tu upande wa huko kwenye magari, pia kutoa elimu usafi wa mazingira na afya kiujumla. Kwa tumekuja kushiriki zoezi kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Jemedari Rais Samia Suluhu Hassan. Kuhamasisha, kilichotukuta ni kuhamasisha watu kutunza mazingira kwa kipindi cha magonjwa ya milipuko. Kwa tumekuja kama vile kuhamasisha kwamba na sisi tuko mstari wa mbele, sisi sio tu huko tunafanya kazi nyingine, na huku pia tupo.
Kusema kweli, watu wanatakiwa wawe wana nani mazingira, kwa sababu ukitupa takataka tu hivi hivi ina maana inaonyesha kuwa ni uharibifu wa mazingira. Lakini siku ya soko kama jana, ina maana hakuna vyombo maalum vya kuwekea takataka, ila siku ya katikati tuna vyombo tunaita tasbih ya kuwekea mataka, ila siku ya soko ya mnada ndio maana unakuta matakataka yanawekwa holela kwa sababu watu hawana vyombo vya kuwekea mataka. Sasa kwa hiyo sisi wenyewe kama sisi wenyewe tuna vyombo vya kuwekea mataka, vikijaa tunaenda kutupa mwenyewe, hatumwagi hapa kwenye uwanja. Wangu wanatakiwa wajitahidi kufanya usafi, kwa sababu kwanza hata hivi vifusi hapa ambavyo wamemwaga hapa sokoni, ina maana hawajasindilia, wamemwaga tu, ina maana hata kufagia panakuwa ni pagumu, kwa sababu mawe hayo yamekaa juu juu. Ingetakiwa walete sindilie ili haya mawe yaingie chini.
Lakini kwa sababu umepita na umetukuta katika mazingira haya, si vyema ukaniuliza swali nikashindwa kukujibu. Kitu cha kwanza, sisi tunatakiwa tushirikiane na jamii. Kwanza tuna falsafa ya ushirikishwaji wa jamii, kuhakikisha kwamba tunashirikiana na jamii katika kutanzua tatizo la uhalifu. Lakini sambamba na hilo, tuna maelekezo makuu yanayotoka kwa mkuu wa jeshi la polisi kupitia kwa RPC wetu kwamba leo ni siku ya utumishi wa umma, wiki ya utumishi wa umma, sio siku, ni wiki ya utumishi wa umma. Katika wiki hii ya utumishi wa umma tumetakiwa kukaa karibu na wananchi na kufanya nao shughuli kwa karibu, ili wanapokuwa na matatizo yao waweze kutueleza. Katika maelekezo ya namna gani ya utekelezaji wa wiki hii ya utumishi wa umma, yako maeneo ambayo wananchi wanayatumia na ni maeneo ya umma. Kwa mfano soko au hospitali. Leo sisi tulichagua tuje hapa sokoni. Unakumbuka kwamba jana Jumapili ilikuwa ni siku ya soko hapa. Kwa hiyo soko hili tulijua kwa vyovyote vile leo litakuwa sio safi. Kwa hiyo tuliona tuje leo hapa tushirikiane na wananchi tufanye usafi, na nafikiri na wewe unavyoona soko hili kwa pale tulikoanza na sasa hivi pametakata, askari wana moral, wamefanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba takataka zote zinakusanywa. Ninachokiona hapa mwandishi, siwezi nikasema kwamba wananchi hawajitolei kufanya usafi kwa sababu kwa namna lilivyo inaonekana kuna usafi unafanyika.
Isipokuwa wanatakiwa kila mara wanapoona kuna matakataka yamezagaa watoke katika maduka haya ya huku pembeni, kwa sababu waliokuwa wamepanga hapa chini jana wameondoka. Wahakikishe kwamba eneo hili linakuwa safi ili kujiepusha na magonjwa kama yale ya kipindupindu na mengineyo.
Tumefurahi sana kuona uongozi wa polisi wilaya ya Lushoto na askari wote kwa ujumla na viongozi wao wakiwa kwenye maeneo ya soko kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa siku ya leo kuwaona na kuweza kutusaidia kuhusu masuala ya usafi sokoni. Pia tumekwisha gundua kwamba polisi kama polisi wilaya ya Lushoto kumbe wako beneti na usafi, na pia ni jeshi ambalo linataka ushirikiano mzuri na wafanyabiashara. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada wao. Ni kuwashauri tu wafanyabiashara nao wawe kwenye utaratibu pia wa kusaidia usafi, na naamini kwamba kila siku kwenye maeneo yao wanaoyafanyia biashara wanayasafisha, na yale maeneo makubwa kubwa halmashauri nayo inajiingiza kufanya usafi. Na hata kwa siku ya leo vile vile tukiwaona wenzetu wa polisi kuja kutusaidia pia tunawashukuru sana, na tunaelewa kumbe wako kwenye mitandao mizuri ya kushirikiana na wananchi kama wafanyabiashara.
Kwa kifupi, Kamanda mkuu wa polisi wilaya ya Lushoto leo amekuwa na zoezi la hamasa ya usafi na mazingira katika maeneo ya kati hapa kwenye halmashauri ya wilaya ya Lushoto, akiwa anatekeleza agizo la serikali ambalo limeelekeza jamii nzima kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi itoke na kufanya usafi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na maeneo ya biashara, maeneo ya makazi, maeneo ya taasisi za serikali na zisizo za kiserikali, kwa lengo la kuitikia wito wa Mama Samia, wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya kipaumbele chake cha usafi na utunzaji wa mazingira. Hivyo kama ilivyo ada na Lushoto na yenyewe, halmashauri ya wilaya ya Lushoto imetenga siku ya Jumamosi ya mwisho wa kila mwezi iwe ni siku ya usafi. Kwa kawaida tunaanza asubuhi saa 12 kamili mpaka saa 3:30 tukiwa tunasimamia usafi wa mifereji, usafi wa maeneo ya wazi, usafi wa makazi kwa lengo la kuhakikisha tunatekeleza agizo hili. Kwa wastani takriban tani 5 za takataka zinazalishwa katika eneo letu la katikati, tunaita CBD, ambalo ni inajumuisha eneo la gulio, eneo la makazi na eneo la biashara ambalo liko katikati Lushoto. Na takataka hizo tunazikusanya zikiwa zimetoka pamoja na kuzalisha kwenye maeneo ya migahawa, mama ntilie, taasisi binafsi, taasisi za kiserikali, na tunazipeleka kwenye sehemu rasmi tuliyoitenga kwa ajili ya kutupia takataka hizo, kizimba cha kukusanyia taka. Kutoka hapo kwenye kizimba ndio tunazibeba, ambazo ni takriban tani 5 zinazozalishwa kwa siku. Kwanza nipende kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto, Ikupa Mwaisioge, nilikuwa naomba nitoe shukrani za dhati kwa kitendo kilichofanywa na kamanda mkuu wa jeshi la polisi Lushoto kwa kufanya siku ya leo kwao, ambayo walikuwa na nafasi kutokana na majukumu yao, kuwa ni siku ya hamasa ya usafi. Kwa kweli wametoa mchango mkubwa wa usafi kwa kuhakikisha wamezunguka eneo la stendi, eneo la sokoni, na maaskari hao kama ulivyoona ndugu mtangazaji Dula, namna walivyohakikisha wanabeba takataka zile na wanasafisha, na kwa kweli maeneo yamekuwa safi. Tuseme asante sana, inaonyesha namna gani wako tayari kushirikiana pamoja na majukumu yao ya msingi ya kiusalama, lakini hata afya ya jamii wameona ni swala la msingi kuhakikisha wanafanya jukumu hili la utunzaji wa mazingira. Wito naotoa, tupende mazingira yetu, jamii kwa ujumla, tutii sheria bila shuruti, kwa sababu pale ambapo Tunafanikiwa kwenye swala zima la utunzaji wa mazingira kwa kusafisha na kuondoa takataka kwa kufata taratibu, inasaidia kuepuka na yale magonjwa yanayotokana na utupaji taka hovyo ambayo yanasababisha kuzalia kwa nzi pamoja na wadudu ambao wanasababisha magonjwa mbalimbali ya kuharisha, ya matumbo, ya kipindupindu ambayo si salama na yanaweza yakadhoofisha ile nguvu kazi ya kuzalisha nguvu za umma kwa ajili ya day to day na uchumi kuendelea kukua.